Kenya huru,
Kenya moja.
maendeleo bila ubaguzi.
My name is Francis Awino. I'm the current president Bunge la Mwananchi, and at the same time, I'm among the founders of Kenya Moja. Today, it's a very great day to us, and I want to thank you as well, members of South Estate, for coming here so that we can make history in this nation. We have seen a lot of things happening in this country, and we are not here for blame games. We are not here still to praise others. What we want as Kenya Moja is to make sure that we have a country that is conducive for all of us. A country that everyone can enjoy, regardless of the tribe, regardless of where you are. And that's why we sat down and figured out, we moved to other parts of this country, trying to figure out what we can do, trying to ask our brothers, our sisters, and our parents what we can do so that this country can move forward, and so that these complaints zenye zimejaa kila mahali tuweze kumalizana nazo. Kenya moja.
Kenya huru, maendeleo bila ubaguzi.
Kenya moja. So we are giving our people hope. Ile hope yenye tunawapea ni kwamba hii Kenya ni yetu sisi wote na lazima tusonge mbele sisi wote. I want to remind you back in 1950s, saa zenye maguka zetu, our grandparents, waliona Kenya haiendi mbele, haiendi mbele vizuri. Walikaa chini kama vijana wa hizo enzi, wakanong'onezana, and they gave us independence, which was meant to be the first liberation of this nation. In 2010, 1990s, when our fathers felt that this nation is heading towards the wrong direction, and they wanted to end a one-party democracy, they fought for it, na wakatuletea multipartyism, na wakatuletea constitution ya 2010. We, as the youth of our time, 2020s, tumekaa chini pia tukaona hii nchi sio ya wazee, hii nchi sio ya mababa zetu, hii nchi sio ya vijana, hii nchi ni yetu sisi wote, na lazima tukae chini tuangalie venye tunaweza songa mbele pamoja. And that's why as we fight for the third liberation of this nation, social and economic empowerment should not be just a mere talk. It should be a conclusive thing to discuss na mababa zetu, wamama zetu pande ingine, mabrother zetu na masista zetu, ndio tuangalie venye tunaweza ponya Kenya. Ndio hii Kenya ikuwe Kenya yenye kila mtu anaweza enjoy saa zenye unaishi. Nikiwarudisha kwa Biblia, saa zenye Yesu alifufuka, wanafunzi wake na watu wa dunia waliuliza Yesu, kwa sababu umeamua kurudi juu mbinguni kwa baba yako, sisi hapa duniani unatuachia nini? Yesu akawaambia, nitawaachia Roho Mtakatifu, Holy Spirit. Sasa zenye nilizunguka Kenya, nikawaambia tamu yangu ya bunge la mwananchi inaisha. Wakenya wakaniambia umetuonyesha leadership nzuri. Wewe kama Francis Awino unaenda kutuachia nini? Nikawaambia mimi sina Roho Mtakatifu, lakini tunaenda kuanzisha vuguvugu la Kenya moja ndio liweze kuponya Kenya, ndio sisi kama Wakenya tuweze kusonga mbele pamoja. So this is not a political space. This is not a church space. This is not a civil society space. This is a space that is bringing all Kenyans together so that we can move together. Na ndio maana naalika Wakenya tarehe 7 mwezi wa 7, nataka tupatane pale Uhuru Gardens. Tutazunguka Kenya nzima tukielezea Wakenya wenzetu importance za kuja Uhuru Gardens tarehe 7 mwezi wa 7, ndio tuweze kunong'onezana kama Wakenya, na kuanzia hapo tushike mwelekeo wa kujua hii Kenya itapona vipi na ile njia yenye tunapitia kama Wakenya. Asanteni sana. Mungu abariki Kenya na Mungu awabariki wote. Kama kuna maswali tunaweza kaulizwa ndio tuweze kusonga mbele pamoja. Na pia nyinyi watu wa Fourth Estate tunawa invite pia mkuje kwa hili vuguvugu Ndio tuweze kusonga mbele pamoja. Asanteni sana.
Kenya moja, Kenya huru. Kenya moja, Maendeleo bila ubaguzi.
Kenya,
Kenya moja, Kenya huru.
Kenya maendeleo bila ubaguzi.
Kenya moja, Maendeleo bila ubaguzi.